Kufanyia kazi shekhe, anakuwa hawezi kufanyia kazi, anaacha. Almartabatu alkhamisa, martaba ya tano. Na kabla ya martaba ya tano, katika hii martaba ya nne, mtu wakati wa kufanyia kazi asiangalie kwamba nitafanya baadaye. Kila kitu kifanye kwa wakati huo huo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka ya harakieneni, yani endeeni haraka maghfira ya Mola wenu. Wa jannatin, ifanyeni haraka, iendeeni mbio janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo arduha as-samawati wal ard, ambayo mapana yake ni mbingu na ardhi. Wa'iddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa hiyo ukiingia wakati wa swala, swali, useme kama nitaswali au kadha, abadan. Jambo kheri ambayo unaweza kuifanya sasa hivi ifanye, useme nitaifanya kesho. Au kheri ambayo unaweza kuifanya sasa hivi jioni, usiku, usiseme kama nitaifanya asubuhi, fanya. Fanya. Kheri ambayo unaweza kuifanya asubuhi, usiseme nitaifanya jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, akamshika katika bega lake akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa duniani, ishi duniani kana kwamba ni mgeni, au abiru sabilin, au mpita njia. Wa'dud nafsaka fil mauta, ihesabu nafsi yako katika watu ambao wanakufa. Ihesabu nafsi yako kwamba wewe sasa hivi unaweza kufa. Alistidadu liyawm arrahil, kujiandaa na siku ya kuondoka. Inatakiwa kila wakati cheko jiandae kwamba muda wowote mimi naweza kaondoka nikaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umevuka marhala katika tumbo la mama yako, umekuja katika marhala ya dunia, unavuka unaelekea katika barzakh, na barzakh utavuka utaenda katika ardhi al-mahshar mpaka unaingia peponi. Hivi ni vituo miongoni mwa vituo ambavyo mwanadamu anapita. Kwa hiyo sisi hapa, hii ni sehemu ya mapito, shekhi wangu, ni sehemu tunapita. Kwa hiyo kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa duniani hapa kana kwamba ni mgeni unapita, au abiru sabili, au mpita njia. Wa'd nafsaka fil mauta, ihesabu nafsi yako ni katika watu ambao wanakufa. Hadithi hiyo imepokea Imam Ahmad na wengineo. Kwa ukiwa katika hali hii usiseme kwamba mimi nitafanya baadaye, na usiseme kwamba nitafanya baadaye, unaweza ukafa shekhi. Fanya amali madamu wakati wa kufanya amali upo. Almartabatu alkhamisa, martaba ya tano.